Mimi naitwa Jacqueline Kavishe. Kero yangu kubwa ni hili jalala waliloweka hapa. Hili jalala hili walivyoliweka vigezo kwanza havijazingatiwa kwenye kutengeneza. Walivyotengeneza hili hawajalifunika, hawajaweka mitaro ambayo inapeleka maji mpaka kule kwenye mtaro kule. Kwa maana hiyo maji yanapotoka nao churuzika maji machafu na wadudu yanatembea na sisi huku. Kila siku tumevaa buti sisi huku Ilala. Na pia tuna watoto tunasomesha, tuna familia tunatutegemea. Hatufanyi biashara kabisa mtaa huu, tunaumia. Alafu tumeenda kwa mwenyekiti wa soko mara ya kwanza. Tulipofika pale tukamwambiaje ile ilivyotengenezwa hili kipindi cha mvua kikija tutakuwa tuwezi kufanya biashara, so hili hapa ilivyotengenezwa jiagizi vigezo vyake havijatimia, so hawajafunika juu, alafu hawajatengeneza mitaro ambayo inachuruzika maji mpaka kule kwenye mtaro. Akatuambia atakuja kurekebisha. Tukamwambia mara ya kwanza, tukamfuata mwenyekiti wa wafanyabiashara. Tukamwambia tena tatizo letu ni hili na hili, kwa sababu sisi hatufanyi biashara sasa hivi, tuna familia tunazotegemea. Tunaomba mtengenezee hili jalala likae vizuri, hatuwezi kataa jalala liwepo. Alafu pia wazoe kwa wakati. Wanaweza kumaliza siku 4, siku 5 hawajazoa. Sisi masika, kiangazi, kila siku tumevaa buti. Sisi tunavaa buti.
Kero yetu kubwa ni mazingira machafu sana. Yaani tunaishi kishida, taka kuzolewa, yani inakuwa inaweza zikakaa taka zikaozeana ndani ya siku 2, siku 3 ndo zinatolewa hapa. Kwa hiyo tuna shida, mazingira sio mazuri, matope nini, tunauza kishida kama mnavyoona.
Ushuru hapa sisi tunalipa 500 500. Lakini pamoja tunalipa, lakini mazingira yenyewe ndio kama hivyo mnavyoyaona. Ni machafu. Na isitoshe kuna vitu ambavyo baadhi vyakula ambavyo wateja wanakuja wananunua. Ina maana tunafanyaje fanyaje? Na wakati tukishangaa, tunachoshangaa kitu kimoja. Ushuru unatolewa, lakini uchafu bado unaendelea kuwa upo, hatuelewi tatizo nini. Lakini ukiwaambia jibu la kujibu hawana.
Ushuru ambao mnatoa kwa nani?
Usiku tunatutaa ambao ni spy, ambao hao viongozi wapo wanakuja kuchukua ushuru hapa. 1000 moja hapa sisi tunatoa. Kwa sababu gani? 1000 tunayotoa ambayo ina 200 ya umeme. Lakini sasa ukiangalia mazingira ndo kama hivi. Na saa nyingine muda mwingine unakuta hizi taka hazitolewi zaidi ya siku 3. Taka zinakaba mpaka zinanuka. Lakini ukiwaambia wanakuambia sisi tunachotaka ni hela yetu tu. Hatuna masuala ya kusema kwamba taka zimetolewa au hazijatolewa. Ushaona hiyo? Hata sasa tunachoshangaa kitu kimoja, ushuru tunatoa, ushuru unaenda wapi? Na takataka zinaendelea kukaa hapa. Kwa ushuru unaenda wapi? Kwa sababu ushuru tunaotoa ambaye tunatengeneza mazingira mazuri. Lakini ushuru tunaotoa mazingira yanakuwa mabaya.
Inasemekana kwamba kuna hela mnailipa serikali na kuna hela mnawalipa wenye nyumba. Hii imekaaje?
Hii wenye nyumba si kweli. Kwa sababu gani? Wakati sisi tunavyofanya hapa biashara, tulikuwa tunakaa chini kabisa kabisa. Ambaye hata maji machafu ya chemba nini kila kitu tulikuwa vyakula vyote vinaelea juu. Lakini badala ya wenye nyumba ambaye kwa kutusaidia zaidi, wakaona bora tuchongee meza. Ndio wametuchongea hizi meza ambazo ndio zinatusaidia.
Na mnawalipa? Mnawalipa.
Sisi kulipa kutokana na meza zao ndio tunazilipa. Kwa sababu hizi meza walizotuchongea wamechonga kwa gharama. Kwa sisi hizi meza tunazilipa kutokana na gharama zao walizotuchongea meza, ndio maana tunalipa ushuru wa bure.
Kwa hiyo wenye nyumba nyinyi hamna shida nao.
Sisi wenye nyumba tuna shida nao. Wenye shida ambao ndio wao wanatuwekea mataka. Sisi ndio tuna shida nao zaidi. Wenye nyumba sisi hatuna tabu nao hata kidogo.
Wewe ni mwanamke, rais ni mwanamke, na moja kati ya sera yake ni kumtua mwanamke ndoo kichwani, maana yake kupunguza matatizo ya mwanamke. Nini ombi lako kwenda kwa Mheshimiwa Rais?
Yaani tunamuomba sana rais awe anatutembelea muda mwingine, japo hata viongozi wake wao wanakuja kutuangalia jinsi mazingira tunayoishi. Kwa sababu gani? Sisi tunatafuta na tunahangaika, kuna wajane, kuna watoto yatima ambao tupo nao tunawalea. Ina maana tunategemea hapa kutafuta riziki. Lakini sasa unakuta riziki zetu kama hivi tunazotafuta kwa shida. Halafu sehemu yenyewe ndo kama hii, mteja akiona kama hivi aji anaondoka. Kwa hiyo tunamuomba sana rais wetu, mama yetu, mpendwa wetu, atusaidie kwa hilo soko la Ilala. Atufanyie mpango kututengenezea hili soko liwe vizuri ili tufanye biashara kwa amani. Lakini kwa hivi tunafanya biashara tuna amani, kwa sababu muda wote amemilipuka, kwa sababu vitu vingi vipo. Kuna miembe, kuna kila kitu, kuna uchafu wa kila kitu sokoni kama unavyojua. Sasa soko inapokaa siku 3 majani hayajatolewa, unafikiria tunakaaje? Unakuta usiku unaingia kuja kufanya biashara, yani hata ile hewa ile inakuwa nzito.
Kero yangu matope, mimi ni mfanyabiashara nauza nazi, kero yetu matope, tunalipa ushuru lakini hali ya hewa sio mzuri ya kufanyia biashara.
Nini ombi lako sasa kwenda kwa serikali?
Ombi langu serikali wawezeshe kama vipi wamwage kifusi, kwa sababu matope mengi unashindwa hata kufanya biashara vizuri.
Sasa sijui mnatusaidiaje?
Sasa wewe kama mnunuzi na wewe ni mtu ambaye unafuata bidhaa huku sokoni, nini kero ambayo unakutana nayo pindi unapokuja huku sokoni?
Kero ninayokutana nayo hasa ni kwa wafanyabiashara wenyewe.
Ugomvi mkubwa na watu wasimamizi wa soko. Kilio chao ni kwamba wao wanakusanya pesa lakini usafi hakuna kinachofanyika.
Wewe kama mteja sasa, ombi lako ni nini kuhusiana na mazingira haya?
Usimamizi wa soko ufuatilie kupitia hili. Watujali na sisi wateja, kwa sababu kunapokea wateja wa kila aina. Mtu anakuja katika mazingira kusema nimekuja mara moja, nikitoka hapa naenda ofisini. Huwezi kwenda kiofisi namna hii. Ukishaingia humu ujue tayari inabidi siku uiue.
Sawa. Sawa.
Kwa jina naitwa Nabahani Fadhili Semagoto Ulanga, ni mfanyabiashara katika soko letu la Ilala. Lakini pia katika cheo mimi ni katibu mkuu katika chama cha Wambomada cha uza mboga mboga na matunda. Ama kwa kero ambazo wafanyabiashara wamezizungumza huko nje, naweza nikasema ni kero ambazo ziko sahihi, kwa sababu naomba serikali itusaidie. Lengo na madhumuni ni kujua kama sisi ni watu wa wenye nyumba basi tujue, kama sisi tuko serikalini basi tujue. Lakini pia soko hili ni chafu sana, inafikia hatua takataka zinakaa ndani ya siku 3 mpaka siku 4 takataka hazizolewi. Pesa tunazotoa sisi wafanyabiashara tunaomba kujua zinaenda wapi, kwa sababu takataka tunauza biashara zetu juu ya takataka ndani ya siku 4, na hali ya kuwa kila siku tunatoa hela ya ushuru. Na isitoshe pesa tunazozitoa za nje zinaenda na idadi ya mizigo ulioingiza. Kama umeingiza roba 10, basi kila roba moja ni shilingi 500. Ukiingiza ndani una mizigo 10, utatozwa shilingi 500. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie, tozo zimekuwa ni kubwa kwa kiasi kikubwa, hatimaye mpaka sasa hivi tunashindwa si kujua huko kwa wafanyabiashara wengine inakuwa ni vurugu. Saa nyingine inakuwa biashara hata kuuza hujauza, biashara ni ngumu, na kata siku 3 siku 4 biashara haiendi, lakini kila unavyokaa utalipia. Hata kama umelaza biashara umeuza leo haijaisha, kesho unaambiwa tena toa 500. Kesho kutwa hujamaliza toa 500, na huku sehemu unapouzia panakuwa ni pachafu. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie kwenye hili.